Haulahuma tadandan. Rawahu Abu Ahmad wa Abu Daudi. Kutoka kwa Salehi Abi Saleh baba Salehi arrajuli, kaipata hadithi kutoka kwa kijana mmoja, kala amesema, mina sahaba, kala amesema, qala nabiyu sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume rehma na amani juu yake, lirajuli, alisema kumwambia mtu fulani, kaifa takulu fi salati, Mtume alimuuliza kijana, wewe kwenye sala wasema vipi? Kaifa takunu fi salati, kitu ni maneno kisu gani unachokisema katika sala, yani katika dua? Fi salati unasemaje? Kala, yule kijana akasema, mimi atashahad, mimi nasoma atahiyatu. Thumma aqul, mkishasoma atahiyatu nasema hivi, Allahumma inni as'aluka aljanna, e Mwenyezi Mungu Mola wangu mimi nakuomba pepo, wa a'udhu bika minan nari, na najilinda kwako na moto. Hivi mimi ndo ninavyosema basi. Ama inni, kamwambia ama mimi la ahsin dandanataka, sizielewi vizuri zile danadana zako, yani dandanataka, yani yale maneno yako yasiyofahamika, mimi zile sielewi, yale manashdi ya kusoma madua gani, mimi hii ndio najua. Dandana ni maneno ambayo hayafahamiki, inaitwa dandana eh? Sio kana danadana ni zile za kupiga mpira. Akamwambia mimi bwana, hizo mambo ya dandana zako wewe mtume unazozifanya, yani maneno ambayo mimi siyaelewi, anakusudia eh? Ama yale maneno yako wewe unayoomba madua kibao ambayo mimi siyaelewi maneno yake, hii mimi sijui kuyasoma vizuri hayo. La asin dandanataka, mimi sielewi kusoma vizuri zile dua zako ambazo hazifahamiki, mimi sizielewi, kwa hiyo sisomi hizo. Wala dandanatu Muadhi, wala maneno ya Muadhi pia nayo siyaelewi mimi yale anayosoma. Faqala nabii sallam, mtume akasema, haulahuma tadandan, basi kwenye wawili hao ndiyo nenda ukatamke maneno yako yasiyofahamika ili wakufahamishe. Haulahuma, yani kwa hao wawili, kwa maana mtume na huyo Muadhi eh? Basi kwa wawili hao na dandan ni danadana, sio tanda. Au kuna te kwenu ni nuni, si ndio? Haulahuma na dandan, yani kwa wawili hao, basi sisi ndio tunatakiwa tuchukue maneno yao. Rawahu Ahmad wa Abu Daudi, imepokewa na Ahmad na Abu Daudi. Narudia, an Abi Saleh, kutoka kwa Baba Salehe, an rajuli, kutoka kwa kijana mmoja, mina sahaba, katika masahaba, kala alisema, kala nabii sallallahu alaihi wasallam lirajuli, mtume alisema kumwambia kijana mmoja, kaifa takulu fi salatika, wasema vipi swala kwenye swala yako wewe? Kala, akasema mimi atashahadu, kwanza natoa tashahudi, yani natoa tahiyatu, thumma aqulu, kisha nasoma dua hivi, Allahumma inni as'aluka aljanna, e Mwenyezi Mungu Mola, mimi nakuomba pepo, wa a'udhu bika minan nari, na najilinda kwako na moto. Hivi tu basi. Amma inni, ama mimi, la ahsan, siwezi kufanya vizuri, yani sizielewi vizuri dandana taka, yale maneno yako yasiyofahamika, wala dandana ta Muadhi, wala maneno ya Muadhi siyaelewi mimi vizuri kuyafanya, yani dua zako wewe na za Muadhi mimi sizifahamu vizuri. Fakala nabiyu sallallahu alaihi wasallam, mtume akawaambia, haulahuma na dandan, yani kwenye wawili hao ndio natakiwa sisi tukachukue maneno yao tuweze kuyafahamu. Rawahu Ahmad wa Abu Daud. Katia nambari hapo mbili, dandanata eh? Tumeona jamani, chini huko anasema ad-dandana ni alkalamu alghairi almafhum, ni maneno yasiyofahamika. Kwa hiyo dua ya tisa ni hiyo, Allahumma inni a'udhu bika as'aluka aljannata wa a'udhu bika minan nar. Hiyo ni dua pia ya kuomba katika atahiyatu yako ya mwisho kabla ya kutoa salamu. Tisa, wa an ibn Mas'udi, kutoka kwa Abdullah bin Mas'udi, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume rehma na amani juu yake, Allamahu an yakula, alimfundisha aseme hadha duai, dua hii, Allahumma alif baina qulubina, Mola wangu zikutanishe baina ya nyoyo zetu, wa aslih dhata bainina, utengeneze usuluhishe dhata ule ugomvi ulioko bainina, baina yetu Waislamu, wahdina subula salam, tuongoze katika njia za amani, wanajina, na tuepushe minadhulumati ila nuri, na viza utupeleke katika nuru, wajannibna alfawahisha, na tuepushe na uchafu, ma dhahara, ule uliokuwa wazi, minha, katika huo, wa ma batana, na uliojificha. Wabarik lana fi asma'ina, tutilie baraka katika usikivu wetu, wa abasarina, na katika uoni wetu, wa kulubina, na katika nyoyo zetu. Tena wa atimmaha alaina, uzitimize neema hizo juu yetu sisi. Hadithi rawahu Ahmadi wa Abu Daudi, imepokewa na Ahmadi na Abu Daudi. Allahumma, ee Mola wangu, alif baina kulubina, ziweke pamoja, yani zipatanishe baina ya nyoyo zetu, alafa ziwe kitu kimoja, baina kulubina, baina ya nyoyo zetu, wa aslihi, na suluhisha au tuondoshee ule ugomvi, dhata bainina, ulioko baina yetu, wahdina, na tuongoze subula salami, katika njia za amani, wa najina, tuokoe minadhulumati, kutoka kwenye viza vya ujinga na vya upotovu, ila nuri, utupeleke katika mwangaza, yani nuru. Wajannibna, na tuepushe alfawahisha, na machafu machafu, ma ambayo dhahara, yaliyo wazi, minha, katika hayo, wa ma batana, na yaliyojificha. Wabarik lana, tumiminie baraka sisi, fi asma'ina, katika usikivu wetu, wa absarina, na uoni wetu, wa kulubina, na nyoyo zetu, wa azwajina, niliruka wa azwajina, na wake zetu pia tilie baraka, wa dhurriyatina, na watoto wetu, watuba alaina, na tukukubalie toba sisi, innaka anta tawwabur rahim, kwani hakika wewe ni mwingi wa kupokea toba na mwenye kurehemu. Wajaalna, na tujalie sisi, shakirina liimatika, ni wenye kushukuru neema zako. Wajaalna, tujalie sisi, shakirina lini'matika, ni wenye kushukuru neema zako, muthnina biha, tena wenye kuzisifia neema hizo, muthnina biha, wenye kuzisifia neema hizo, wakabiliha, na wenye kuzipokea, wa atimmaha alaina, na zikamilishe neema hizo juu yetu. Hadithi rawahu Abu Daudi, Ahmadi wa Abu Daudi, imepokewa na Imamu Ahmad na Abu Daudi. Hiyo ni dua ya 9 inayosomwa baina ya salamu na kumaliza tahiyatu katikati pale. Ya 10, wa an Anas kala, kutoka Anas amesema, kuntu maa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nilikuwa pamoja na mtume rehma na amani juu yake. Kuntu, nilikuwa maa rasuli, pamoja na mtume, jalisan, mekaa. Wa rajulun, kuna kijana mmoja, qaimu yusalli, mimi na mtume tumekaa, kuna kijana mmoja qaimun yusalli, amesimama anasali. Falamma rakaa, aliporukuu, watashahada, na akasoma tahiyatu, kala fi duaihi, akasema hivi kwenye maombi yake, Allahumma, e Mola wangu, inni as'aluka, mimi na kuomba wewe, bi anna laka, kwa sababu wewe, alhamda, ndiyo mwenye kushukuriwa, la ilaha illa anta, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila wewe, almannani, mwenye kuneemesha, badii samawati wal ardhi, mvumbuzi wa mbingu na ardhi, ya dhal jalali wal ikrami, ewe mwenye utukufu na ukarimu, ya hayyu ya qayyum, yewe uliye hai mwenye kusimamia mwenyewe mambo, inni as'aluka, mimi nakuomba wewe. Kaomba dua hiyo Basi fakala nabiyu sallallahu alaihi wasallam, mtume akasema, li ashabihi, kuambia masahaba zake, atadruna bima daa, mnajua kaomba nini? Atadruna, mnajua, bima daa, kwa kitu gani alichoomba? Kalu, wakasema, Allahu wa rasulu alam, Allah na mtume wake ndiyo wanaojua. Kala, mtume akasema, walladhi nafsi Muhammadin biyadihi, na kuwapieni na yule ambaye nafsi ya Muhammadi iko mkononi mwake, ameimiliki, aweza kuifanya lolote wakati wowote. Lakad daa Allaha, mwenzenu huyu kwa hakika amemuomba Allah, bismihi alazimi, kwa jina lake tukufu, alladhi, jina ambalo, idha du'iya bihi, Akiombwa Allah kwa jina hilo, ajaba, anaitikia dua. Huyu kamuomba kwa jina hilo. Wa idha suila bihi a'ta, na akiombwa hutoa. Basi huyu katika dua yake ameomba kwa jina hilo. Narudia, Anas kala amesema, kuntu ma'a rasulillahi, nilikuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, jalisa, tumekaa, wa rajulun qa'imun, na kuna kijana mmoja amesimama, yusalli, anasali. Falamma rakaa, aliporukuu, wa tashahada, na akafika kukaa tahiyatu, qala fi duaihi, akasema katika maombi yake hivi, Allahumma inni as'aluka, mimi Allahumma mola wangu na kuomba, bi anna laka alhamda, na kuomba kwa sababu wewe ndiye mwenye kushukuriwa. La ilaha illa anta, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki ila wewe, almannani, mwenye kuneemesha, badii samawati wal ardhi, mvumbuzi wa mbingu na ardhi, ya dhal jalali wal ikrami, ewe mwenye utukufu, wal ikrami, na ukarimu, ya hayyu, ewe uliye hai, ya kayyumu, mwenye kusimamia mambo yako, inni as'aluka, mimi nakuomba. Sawa. Kwa hiyo katika majina matukufu ni katika ya hayyu ya qayyum, si ndio alotaja? Lakini ukasema almannani pia, si ndio? Kuna almannani huko pia, la ilaha illa anta, sawa, almannan. Sasa katika haya matatu, almannani, alhayyu, alqayyum, katika haya inaonekana ni moja katika majina ambayo Allah akiombwa anatoa. Na kwa mujibu wa baadhi ya riwaya zinasema kwamba jina tukufu ni ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum. Lakini kuna riwaya tofauti, wengine wanasema hiyo, wengine wanasema ya dha jalali wal ikram. Lakini hapa ipo Okay, yapo kumbe dha jalali wal ikram, wengine wanasema. Wengine wanasema Allah ndio jina tukufu. Kwa ufupi, mimi na wewe tukiomba tuyataje yote, kwa hiyo itakuwa hujakosa. Ya Hayyu ya Qayyum, ya dhal jalali wal ikram, ya Mannan, au sio? Basi itakuwa hujakosa. Omba sasa. Basi asema alipoomba hivi, fakala nabiyu, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam li ashabihi, kuambia masahaba zake, atadruna bima da, mnajua mwenzenu kaomba kwa kitu gani alichokitumia kuombea? Kalu, akasema hatujui sisi, Allah wa rasulu alam, Allah na mtume wake ndio wanaojua. Kala, mtume akawaambia, walladhi nafsi biyadihi walladhi nafsi Muhammadin biyadihi, na kuwapieni na yule ambaye nafsi ya Muhammad iko mkononi mwake. Lakad daa Allaha, kwa hakika amemuomba Allah, bismihi alazim, kwa jina lake tukufu, alladhi, ambalo idha du'iya bihi, akiombwa kwa jina hilo Allah ajaba, anajibu dua. Wa idha suila, na akiombwa jambo, bihi, kwa kutumia jina hilo, ata, hutoa. Rawahu Nasai. Hadithi ya 11 au dua ya 11, an Umairi bin Sa'd qala, amesema kana Ibn Mas'ud yuallimna tashahuda, alikuwa Abdullah bin Mas'ud akitufundisha atahiyatu fi salati, katika sala. Thumma yakulu, kisha akisema hivi, idha faragha ahadukum min atashahudi, atapomaliza mmoja wenu kusoma atahiyatu, faliyakul, na aseme hivi, Allahumma inni as'aluka min alkhairi kullihi, e Mola wangu hakika mimi as'aluka, na kuomba wewe, min alkhairi kullihi, khairi zote, ma alimtu minhu, nazozijua mimi, wa ma lam a'lam, na nsizozijua zote na kuomba. Wa a'udhu bika min sharri kullihi, na najilinda kwako na shari zote, ma alimtu minhu, nazozijua hizo, wa ma lam, na nsizozijua. Allahumma, e Mola wangu, inni as'aluka min khairi, hakika mimi nakuomba katika khairi, ma ambazo sa'alaka minhu, alizokuomba khairi hizo, ibadaka, waja wako, salihuna, wema. Wa a'udhu bika, na najilinda kwako, min sharri, na kila shari, ma ambazo istaadhaka minhu, walikuomba hifadhi kwa shari hizo, ibadaka salihina, salihuna, waja wako wema. Rabbana, Mola wangu au Mola wetu, atina fi dunya hasana, tupe duniani mazuri, wa fil akhirati hasana, na akhira mazuri, wa kina adhaban nari, na tukinge na adhabu ya moto. Qala, akasema, lam yada nabiyun, Lam yad'a nabiyun, dua hii haikumuacha nabii yoyote, wala salihun, wala mwema, bishaiin, hapana, na lam yad'u nabiyun, yani hajaombapo nabii yoyote, wala salihun, wala mtu mwema yoyote, hajawahi kuomba nabii wala mtu mwema yoyote, bishaiin, kwa kitu chochote alichokiomba, illa isipokuwa dakhala fi hadha dua, basi kitu hicho kitakuwa kimeingia kwenye dua hii, kwa sababu kila ambacho aliomba mtume na we umekiomba, alichokijikinga na mtume na we umeomba. Kwa hiyo lam yada nabiyun, hajawahi kuomba nabii yoyote, wala salihu, wala mtu mwema, bishaiin, kwa chochote alichokuwaomba mtume au nabii yoyote aliomba mtu mwema, basi ila isipokuwa kila alichoomba wao, dakhala fi hadha dua, kinaingia kwenye dua hii. Ukisema na kuomba yote aliyokuomba waja wako wema, tupo eh? Manake kila mja mwema aliloliomba laingia humo kwenye maneno hayo. Na nakuomba hifadhi, unihifadhi na kila lile ambalo waja wako wema walikuomba hifadhi. Kwa hiyo hujaacha lolote katika hilo, ila linaingia kwenye dua hii. Ni dua ambayo imekusanya mambo mengi. Hadithi rawahu Ibn Abi Shaiba, imepokewa na Ibn Abi Shaiba wa Said ibn Mansuri na Said ibn Mansuri. Nirudie na hawaitikii, wanaguna tu. Haya, narudia. Anasema an Umair bin Sa'd qala, amesema kana Ibn Mas'udi, alikuwa Abdullah bin Mas'udi yuallimuna tashahuda, akitufundisha atahiyatu fi salati, katika sala. Thumma yakulu, kisha akishatufundisha alikuwa anasema hivi, idha faragha ahadukum min atashahudi, atakapomaliza mmoja wenu kusoma atahiyatu, faliyakul, na aseme hivi, Allahumma inni as'aluka min alkhairi kullihi, e Mola wangu mimi nakuomba kheri zote, ma alimtu minhu, zile ambazo mimi nazijua katika hizo, wa ma lam alam, na ambazo sizijui, madhal ni kheri mimi nakuomba nazo. Wa a'udhu bika, na najilinda kwako, minasharri, na kila shari, kulli, zote, ma alimtu minhu, nazozijua, wa ma lam alam, na nisizozijua. Allahumma, e Mola wangu, inni, hakika mimi, as'aluka min khairi, mimi nakuomba katika kheri, ma ambazo au zote ambazo saalaka minhu ibadaka, walizokuomba kheri hizo waja wako salihuna, wema. Unaposema waja wema, manake mitume ni wema na wanaingia humo humo, na wasiokuwa mitume ni waja wema. Kila ambalo walikuomba waja wema, na mimi nakuomba unipe. Wa a'udhu bika min sharri, na najilinda kwako na shari ma zote ambazo istaadhaka minhu, walikuomba hifadhi na shari hizo ibadaka salihuna, waja wako wema. Rabbana, Mola wangu wa Mola wetu, atina fi dunya hasana, tupe duniani mazuri, wa fil akhirati hasana, na akhira mazuri, wa kina adhaban nari, na tukinge na adhabu ya moto. Basi kala akasema lam yad'a nabiyun, yani Abdullah Mas'ud akasema lam yad'a nabiyun, hajawahi kuomba nabii yoyote, wala salihun, wala mja mwema, bishaiin, kwa lolote lile aliloliomba, basi kila waloliomba wao, illa dakhala fi hadha dua, isipokuwa linaingia kwenye maombi haya, kwa maana nawe utakuwa umeliomba. Rawahu bin Abi Shaiba, imepokewa na bin Abi Shaiba wa Said bin Mas'ud. Hizo ndiyo dua za kusoma baada ya tahiyatu na kabla ya salamu. Jambo la 20, al-adhkari, ni kule kutoa sasa adhkari wal adiya na dua, lakini sasa baada salam. Hapa ilikuwa kabla ya salamu Sasa adhkari zinazofuata na dua zinazofuata baada ya kutoa salamu. Warada ani nabii sallallahu alaihi wasallam, imewaridi au imepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam jumla adhkari, adhkari kibao, kundi la adhkari, wa adiya na dua nyingi tu, baada salami, zinatakiwa kuletwa baada ya salamu. Yusannu lilmusalli, inasuniwa kwa mwenye kuswali, an yaatiya biha, azilete adhkari hizo au dua hizo. Wa nahnu, na sisi hapa, nadhkuruha, tutazitaja hapa, fima yali, Kama hivi ifuatavyo. Kwanza kabisa, an Thauban radhiyallahu anhu kala, kutoka Thauban Allah mridhia amesema, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume rehma na amani juu yake, idha nsarafa min salatihi, akimaliza tu sala yake baada ya salamu, istaghfara Allah thalathan, anamuomba msamaha Allah mara tatu. Yani ukimaliza tu baada ya salamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, basi badala ya hapo Mtume alikuwa ana istighfar, yani astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara tatu. Tupo eh? Wakala akishasema astaghfirullah astaghfirullah mara tatu, halafu anasema Allahumma anta salam, e Mola wangu wewe ndiye salam, ndiyo amani, wa minka salam, na kwako ndiko kunakotoka amani. Tabarakta, umetukuka, ya dhal jalali wal ikram, ewe mwenye utukufu na ukarimu. Hadithi rawahu aljamaa, imepokewa na kundi la maulamaa, illa al-Bukhari, isipokuwa Bukhari. Wazada Muslim, Muslim akazisha kusema kala alwalidi, akasema bwana Walidi, fakultu lilauza'i, nilisema kumuuliza Imam Auza'i, kaifa alistighfaru, hiyo istighfari yasomwa vipi? Imesemwa tu kwamba Mtume akishatoa salamu akileta istighfari mara tatu. Hiyo istighfari akitoa istighfari gani? Maana istighfari ziko nyingi. Hiyo istighfari, kaifa istighfar, iko vipi istighfari yenyewe? Kala, akasema, yakulu, alikuwa akisema hivi, astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, namuomba Allah msamaha, namuomba msamaha Allah, namuomba msamaha. Ukimaliza tu kutoa salamu, Mtume akifanya hivyo. Pili, wa an Muadhi bin Jabali, kutoka kwa Muadhi bin Jabali anasema anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume rehma na amani yake, akhadha biyadihi, alimshika mkono wake, yauma, siku moja, thumma kala, akamshika mkono alafu akasema, akamwambia hivi, ya Muadhi, ewe Muadhi, inni la uhibbuka, mimi nakupenda sana Muadhi. Basi Muadhi alipoambiwa nakupenda, faqala lahu Muadhi, Muadhi naye akamwambia Mtume, bi abi anta wa ummi, kwa heshima zote kama za baba yangu na mama yangu, wewe Rasulullah nakupa, wa ana uhibbuka, na mimi pia nakupenda. Kala, Mtume akamwambia basi ni hivi, uhusika, kwa kuwa nakupenda basi nakuhusia wewe, ya Muadhi, ewe Muadhi, la tada'anna, usije ukaacha, fi duburi kulli salati, mwisho wa kila sala, yani baada ya kutoa salamu, usiache antakula, kusema Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Baada ya istighfari Alafu na baada ya anta Allahumma anta salam wa minka salam, basi kuna kuja nini? Allahumma a'inni ala dhikrika, Mola wangu a'inni, niwezeshe mimi au nisaidie mimi, ala dhikrika, niwezeshe juu ya kukudhukuru wewe, wa shukurika, na kukushukuru wewe, wa husni ibadatika, na kufanya vizuri ibada zako, wa husni ibadatika, na kuzifanya vizuri ibada za kukuabudu wewe, niwe nazifanya vizuri. Hadithi rawahu Ahmad wa Abu Daudi, imepokewa na Ahmad na Abu Daudi, wa Nasai na Nasai, ibn Khuzaima na Ibn Khuzaima, wa Ibn Hibban na Ibn Hibban, wal Hakim na Hakim. Wakala, na akasema Hakim, sahihun, hadithi ni sahihi, ala sharti shaykhaini, kwa mujibu wa masharti ya shekhe wawili, yani Bukhari na Muslim. Wa an Abi Huraira, kutoka Abu Huraira, ani Nabii sallallahu alaihi wasallam kala, kutoka kwa Mtume kasema, atuhibbuna an tajtahidu fi du'a, mnapenda kujitahidi katika maombi? Atuhibbuna, mnapenda, an tajtahidu fi du'a, kujitahidi katika kuomba. Basi kama mnapenda kujitahidi katika kuomba, qulu, semeni hivi, yani hivi mkisema itakuwa mmejitahidi sana kuomba. Vipi? Semeni Allahumma inna ala dhikrika, Mwenyezi Mungu Mola wangu niwezeshe mimi au tuwezeshe sisi au tusaidie sisi, ala dhikrika, juu ya kukudhukuru wewe, wa shukurika, na kukushukuru, wa husni ibadatika, na kufanya vizuri ibada zako. Hizo ni katika kujitahidi katika dua. Rawa Ahmadi, imepokewa na Ahmadi bisanadin jayyidin, kwa mategemezi mazuri. Tatu, wa Abdullah bin Zubair, kutoka kwa Abdullah bin Zubair kala, naye kasema, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, alikuwa Mtume rehma na amani juu yake, Idha sallama fi duburi salati, anapotoa salamu mwisho wa sala. Idha sallama, anapotoa salamu, duburi salati, mwisho wa sala, yani sala akishamaliza hapo toa salamu, yakulu, akisema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir la hawla wa la quwwata illa billah wa la na'budu illa iyyahu ahlun ni'mati wal fadli wath thana'i al husni la ilaha illa Allah mukhlisina lahu din walau kariha al kafirun. La ilaha illa Allah, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, wahdahu la sharika lahu, peke yake hana mshirika, lahul mulku, ufalme ni wa kwake, walahul hamdu, shukurani ni za kwake, wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye juu ya kila kitu anaweza. La haula, hakuna ujanja kwa mwanadamu wa kuepukana na maasi, wala quwwatan, wala mwanadamu hakuna nguvu za kumtii Allah au kumwepuka ibilisi, illa billah, ila hayo yote yapatikana kwa Allah. Wala naabudu illa iyyahu, wala hatumuabudu illa yeye. Ahla naama, yule ambaye mwenye neema, walfadli, na mwenye utukufu, wathanai alhusni, na mwenye sifa njema nzuri, wathanai alhusni, na mwenye sifa nzuri. La ilaha illa Allah, hakuna mola apasaye kuabudiwa ila yeye. Mukhlisina lahu dina, hali ya kutakasiwa yeye tu dini hii. Walau kariha alkafiruna, hata wakichukia makafiri, yeye ndiye wakuabudiwa na kutakasiwa. Rawahu Ahmad wa Muslim, hadithi imekuwa na Ahmad na Muslim wa Abu Daudi na Abu Daudi wa Nasai na Imamu Nasai. Nne, jamani, hizo ni katika adhkari za baada ya sala. Wa anil Mughira bin Shu'ba, kutoka kwa Mughira bin Shu'ba, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume rehma na amani juu yake, kana yakulu, alikuwa akisema. Kana yakulu, alikuwa Mtume akisema, duburi kulli salati maktuba, mwisho wa kila sala ya faradhi. Kana yakulu, alikuwa Mtume akisema, dubura kulli salati maktuba, mwisho wa kila sala ya faradhi akisema, la ilaha illa Allah, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila yeye, wahdahu la sharika lahu, peke yake hana mshirika, lahul mulku, wake yeye ni ufalme, walahul hamdu, na sifa ni za kwake, wa huwa ala kulli shay'in qadir, unajua kila kitu ni muweza. Allahumma, e Mola wangu, la mania, hakuna anayeweza kuzuia, lima, kwa kile ambacho ataita, ulichokitoa wewe, wala mu'tiya, wala hakuna awezaye kukitoa, lima, kile ambacho manata, wewe umekizuia, wala yanfa'u dhal jaddi, wala hatonufaa, wala yanfa'u, wala hautomnufaisha, dhal jaddi, mwenye utukufu, minka, kutokana na wewe, aljaddi, utukufu wake hautomsaidia. Hadithi rawahu Ahmad wa Bukhari wa Muslim, imepokewa na Ahmad na Bukhari na Muslim. Tano, wa Uqbata bin Amir kala, amesema amarani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aliniamrisha mimi Mtume rehma na amani juu yake, an akra almuawadhataini, nisome muawadhataini, yani kul a'udhu birabbil falaki na kul a'udhu birabbi nas, dubura kulli salatin, yani mwisho wa kila sala unasoma muawadhataini. Tena walafadha Ahmad, walafdhu Ahmadi, na tamko la Imamu Ahmadi wa Abu Daudi na Abu Daudi bil muawadhat, yeye Ahmadi na Abu Daudi wamesimulia kwa kutamka tamko la muawadhati. Hii imekuja muawadhataini. Sasa Ahmadi na Abu Daudi wao wamepokea kwa neno la muawadhati kwamba Mtume ametuamrisha tusome muawadhati. Muawadhataini ni muthanna, vitu viwili, manake ni falaki na nasi. Ikisema muawadhati njamu, manake sasa hii inakuwa ni sura tatu: Falaki, Nasi na Ikhlas. Sawa eh? Ipo sunna hiyo jamani eh? Na kuna na kurusiu pia imekuja. Ukimaliza pale unapiga kurusiu yako, piga na muawadhati zako. Tena kinga kubwa sana ya madudu, unapata hifadhi kutoka wakati ule mpaka mfike swala nyingine. Kama umesoma magharibi, basi unahifadhiwa, unapata ulinzi wa kukingwa na shari mbalimbali na za majini mpaka inafika sala ya al-Isha. Na Isha pale si unasoma tena, soma Isha manake mpaka asubuhi hiyo.
Habari ya kuja kukwangiwa kwangiwa wewe, hata akija mkukwangia hakusumbui. Sita, wa an Abi Umamata, kutoka kwa Abi Umama, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, hakika Mtume rehma na amani yake amesema hivi, man qara ayata kursi, yoyote atakayesoma ayat kursi duburi kulli salati, nyuma ya kila sala, kwa maana mwisho wa kila sala, lam yamna'uhu, hakuna kitakachomzuia yeye min dukhuli janna, kuingia peponi, illa an yamuta, isipokuwa afe tu basi. Ni kwamba mauti yanamzuia kuingia peponi ni mauti. Lakini mtu ambaye atakayesoma kursiu baada ya kumaliza sala tu akasoma kursiu, huyu ni mtu wa kuingia peponi. Kitakachomzuia kwamba hajaingia peponi ni nini? Ni mauti, kwamba peponi mpaka ufe ndo mlango wake. Mlango kwanza lazima ufe ndio ukaingie peponi. Kwa hiyo kinachomzuia yeye kutokuingia peponi ni kufa tu, kwamba hajafa basi. Lakini kama atakufa pale, basi huyo peponi. Ayat Kursi. Hadithi rawahu an-Nasa'i wa Tabarani, imepokewa na Imam Nasai na Tabarani. Wa Ali radhiyallahu anhu, kutokana na Sayyidina Ali Allah mridhia, anna nabiy sallallahu alaihi wasallam kala, kamtume kasema, man qaraa ayata kursi, yoyote atakayesoma kursi fi duburi salati, mwisho wa sala almaktuba za faradhi, kana fi dhimmati llahi, anakuwa katika dhima ya Allah. Kisoma kursi nyuma ya sala ya faradhi na ukimaliza faradhi ukasoma kursi, unakuwa katika dhima ya Allah. Dhima ya nini? Yani Allah anabeba dhima ya kukulinda wewe na shari yoyote, kabeba dhima ya kukulinda wewe, unakuwa katika dhima ya Allah. Tena ataendelea kuwa kwenye dhima ya Allah ila salati al-ukhra, mpaka ifike sala nyingine. Ndio nilosema kwamba kama umesoma kwenye magharibi, basi uko kwenye dhima, jukumu la Allah kukulinda mpaka inafika al-isha. Na isha nayo ukimaliza, si unasoma tena mpaka swala nyingine, ambapo baadaye swala nyingine inakuwa ni asubuhi. Kwa ufupi, kila sala ukiwa unafanya hiyo, ina maana wewe muda wote uko kwenye katika dhima ya Allah. Hadithi rawahu Tabarani bi isnadin hasan, amepokea Tabarani kwa sanadi zilizokuwa hasan. Wa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka Abu Hurairah Allah mridhie, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, ya saba amesema man sabbaha Allah, yoyote atakayemsabihi Allah kwa kusema subhanallah dubura kulli salati, mwisho wa kila sala 33 mara 33, subhanallah subhanallah, sio sup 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 sup, sawa eh? Maana ukimaliza kusali tunasikia tu subhanallah sup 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 sup, sio sup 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 sup, subhanallah subh, kuna ile he kama mliwabata subh, na ina mada ile subhanallah subhanallah, sio subhanallah. Ukaleta subhanallah 33, wa hamidallah, na akamshukuru Allah kwa kusema alhamdulillah alhamdulillah 33 vile vile mara 33. Wa kabbara Allah, akamkabbir Allah kwa kusema Allahu akbar Allahu akbar 33, ndio vile vile 33 33, tilka is equal to 99, zitakuwa 99 Subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Kwa hiyo tilka 99 hizo zitakuwa ni 99. Sasa thumma qala tamama almia, kisha aseme kwa kukamilisha mia, akamilishe mia kwa kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah peke yake, la sharika lahu, hana mshirika. Lahul mulku, ufalme ni wa kwake, walahul hamdu, na sifa ni za kwake, wa huwa ala kulli shay'in qadir, na kila kitu ni muweza. Aseme hili mara moja itakuwa kisatimiza ngapi? 100. Basi atakayefanya hivyo, ghufirat lahu khatayahu, patasamehewa kwake makosa yake yote aliyotenda madogo madogo, lakini tena wa in kanat mithlu zabadil bahari, hata kama yatakuwa mfano wa mapovu ya bahari.
Wa in kanat mithla zabadil bahari, hata kama madhambi haya yatakuwa ni mengi kama vile mapovu ya bahari, yatasamehewa. Tuelewane, madhambi madogo madogo, makubwa hayafutiki kwa kusema subhanallah wala alhamdulillah wala dhikri yoyote ile. Makubwa kufutika kwake ni taubatun nasuha. Tupo eh? Wa an Ka'bi, kutoka kwa Ka'bi bin Ajara, an Rasulillah sallam, kutoka kwa Mtume, kala, Mtume kasema, muaqibatun, kuna maneno ya mwishoni ya sala, la yukhibu, hali khasara, la yukhibu, hatokula khasara, qailuhunna, msemaji wa maneno hayo. Muaqibat, yani kuna maneno ya mwishoni wa sala, la yakhibu, hatokula khasara, qailuhunna, msemaji wa maneno hayo, yani atakayesema maneno hayo hali khasara. Au fa'iluhunna, Qailuhunna, msemaji wa hayo, au fa'iluhunna, au mfanyaji wa hayo. Dubura kulli salati, mwisho wa kila sala, maktubatin, za faradhi. 33 tasbiha, maneno yenyewe 33 tasbiha, yani subhanallah, wa 33 tahmida, na 33 tahmidi, yani alhamdulillah, wa 34 takbira, na takbira 34, takbira 34. Kwa hiyo kuna njia mbili kuna 33 33 ukatimiza 100 kwa la ilaha illallah Muhammad mpaka mwisho. Kuna 33 33 lakini takbira ikawa ni 34, kwa maana hapo utakuwa ushatimiza 100, hakuna tena haja ya kusema ile la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Asema wa 34 takbira, na takbira 34. Maneno hayo ukiyasema hali hasara msemaji wa maneno hayo haondoki patupu. Rawahu Muslim. 9, wa an Sami, kutoka kwa Sami, sawa eh? Sio rais wetu eh? An Abi Salih, kutoka kwa Sami, naye kaipata kutoka kwa Baba Saleh. An Abi Huraira, naye kaipata kwa Baba Huraira, anasema anna fuqara almuhajirina, hakika mafakiri wa kihajirina, atau Rasulallah, walimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, fakalu, wakamwambia hivi, dhahaba ahlu duthuri, wamekwenda kushtaki, wanatupita sisi wa matajiri. Ahlu duthuri ni watu wenye vipato. Dhahaba ahlu duthur, wanatupita sisi watu wenye vipato vyao kwa ujira ya Rasulullah. Na haya ni kweli, lakini wale wanaojua wajibu wao, yaani Allah akikujalia uwezo wa pesa, Allah akakufungulia, halafu akakujalia roho ya kujua wajibu wako, hakuna sababu ukaingia motoni. Ndio mpaka mafakiri walikwenda kushtaki kwa Mtume, anambia Rasulullah, dhahaba ahlu duthur wanatupita sisi watu wenye vipato vyao, bidarajati alula, wanatupita kwa daraja za juu sana wao, wanaimi almuqim, na kwenye neema za kudumu wanatupita sana kwenye hayo. Dhahaba ahlu duthur, wanatupita watu wenye vipato, bidarajati alula, kwa kupata daraja za juu zaidi, wanaimi almuqimi, na neema za kudumu wanatupita. Qala, Mtume akawauliza, wama dhaka, imekuwaje kwani? Wama dhaka, intokea nini mpaka wakupiteni vyote hivi? Qalu, wakasema, yusalluna kama nusalli, wanasali kama sisi tunavyoswali. Kwa hiyo hapa ngoma draw, wanasali na sisi tunaswali, hapa sawa. Lakini wayasumuna kama nasumu, wanafunga kama tunavyofunga, hapa bado tuko draw, kifunga sisi tunafunga sawa. Lakini watupita hapa, wayatasaddakuna, wanatoa sadaka wao, wala natasaddaku, sisi hatutoi, maana hatuna. Mtu atafuta kula yake yamshinda, atoa sadaka nini? Hapa sasa watupita wao. Sisi tukiswali nao twaswali nao, tuko sawa. Kiingia kwenye kufunga twafunga nao, tuko sawa. Lakini kuna ibada wafanya wao, si hatufanyi, wanatoa sadaka wao. Na kweli Mtu shekhe anatoa mabilioni ya pesa, pengine anajenga msikiti mkubwa kweli kweli. Wewe unafikiri misahabu mingapi kama kweli kajenga kilillahi taala? Atakwenda pahala panahitaji msaada, atakwenda kufanya msaada mkubwa sana wa sadaka zake. Watu wanahitaji maji, wana shida, atakwenda neze maji mtaa mzima. Wewe unafikiri ngapi hizo? Kwa hiyo wanatupita humu kwenye kutoa sadaka, wanatupita. Wayatikuna, wanaacha watumwa huru. Wala naatiku, sisi hatuwezi kuacha mtumwa huru. Wakisikia kuna watumwa wanagombania sawa, wanakwenda kumnunua mtumwa kwa mapesa kibao, halafu wanamwacha huru. Thawabu kibao hizo. Sisi hatufanyi hicho, maana hatuna pesa kwenda kutafutia mtumwa tukamwacha huru. Fakala Rasulullah, Mtume akawaambia, walikwenda pekee kulalamika hawa jamani Akawaambia, afala uallimukum, kwani sikufundisheni shay'a, jambo ambalo tudrikuna bihi, mutawafika man sabakakum, wale waliokusha kutangulia. Si weshatoa sadaka siku nyingi sana, washakupiteni sana. Nikufundisheni jambo ambalo tudrikuna, mtawadiriki, yani mutawafika man sabakakum, waliokutangulieni. Kama ushatangulia ushafika darajani, nione kwanza mko makondeko, basi mutawafika. Nikufundisheni kitu hicho, nafahamika eh? Sio kuwafika kimatembezi nakusudia kidaraja, lakini huo ni mfano tu nimetoa. Tena sikuwafika tu, watasbikuna bihi man ba'dakum, na tumutawapitilia mbali kwa hilo, man ba'dakum, wale ambao walikuwa mbele yenu, walikuwa baada yenu nyinyi, sasa mtawapita nyinyi, mtakuwa mbele yao wao. Tupo jamani? Masahaba kafurahi. Tena akawaambia, wala takunu ahadan, hatopatikana yoyote afdalu minkum, ambaye atakuwa mbora kuliko nyinyi, ila isipokuwa man sanaa, atakayefanya mithla ma sanaatum, mfano wa kama mnavyofanya nyie. Kama kuna mtu naye atafanya kama mnavyofanya nyie, nitakufundisheni hapo tena, sina la kuambia, itakuwa hamwezi kumpita, ndio mtakuwa sawa sawa. Qalu, wakasema bala ya Rasulullah, kwa nini tufundishe hicho kitu? Tushapitwa sana sisi. Kala, Mtume akawaambia, tusabbihuna Allah, mumsabihi Allah, watukabbiruna, kwa kusema subhanallah Watukabbiruna, na mumkabiri Allah, yani kwa kusema Allahu akbar. Watahmiduna, na mumhimidi Allah, duburi kulli salatin, nyuma ya kila sala, 33 mara, mara 33. Basi jamaa akaondoka kisirisiri, kwa akimaliza sala afanya hivi, matajiri wanapitwa, wanapitwa matajiri mpaka wakagoka, wakakuchunguza, wakaona mbona kuna vitu vyafanywa si hatunavyo. Wakafuatilia, wakapata kujua kwamba jamaa alikwenda kulalamika, wampewa vitu vya siri. Wakasikia na wao nao wakaingia mzigoni. Jamaa wakarudi tena, Rasulullah, wamesikia matajiri pale pale watupita na wafanya kama. Akaambia sasa shindaneni nao, mimi sina la kuwafanya tena. Wao kama 33 wenyewe fanyeni milioni, au sio? Kwa hiyo hapa sasa wapitilizeni, maana wengi wetu wajua kufanya adhkari ni 33 tu. Ndio tunavyojua sisi Jamani, adhkari zataka ziletwe nyingi sana, sio 33 tu. Kama waleta 33 hizi za kwenye sala, kila baada ya sala sawa, hazitikiwi hesabuni. Ni sawa sawa na binadamu wewe kwenye kula, kwamba kwa kuwa umeumbwa basi lazima ule, lazima ule kwa ajili ya kupata nini? Uhai. Basi hizi 33 ni kama adhkari tu za kupata kuishi tu wewe, lakini huitwi kwamba wewe unafanya nini adhkari kwa kuleta 33 33 kwenye baada ya kila sala, kwa sababu inakuwa kama ni jambo la kawaida la lazima kwako ufanye hili. Lakini adhkari hasa zinaletwa nyingi sana. Ukisoma kwenye Qurani utakuta wadhakirina Allah kathira wadhakirati, unakuta neno nini? Kathira. Wadhkurullaha kathira la'allakum tuflihun, mdhukuruni Allah kwa wingi. Mashekhe, watu wafanye adhkari, mimi na wewe hatufanyi adhkari. Na katika ibada moja kubwa sana, kubwa kwelikweli, basi adhkari ibada kubwa sana, na hauwezi kuijua ukubwa wake mpaka uingie. Kisha kuingia utajua kweli kwamba adhkari ni katika ibada Kubwa, lakini uzilete zile adhkari vile inavyotakiwa vipi kuletwa. Utajua kwamba kweli adhkari ibada kubwa, si maskhara. Maana kwanza unatakikana ujipange. Ukiamua kuleta shoti ujipange, usikurupuke tu. Ukikurupuka unaweza ikala kwako. Si kukurupuka, inaweza ikala vipi? Ikala kwako. Tofauti na ibada zingine zote. Sala ni ibada kubwa nayo, lakini sala, amka usiku, swali raka utakazo. Tuanze toka mwanzo, wewe piga tu, ukinyanyuka, ukimaliza nyanyuka, nyanyuka, utashindwa na usingizi tu basi, baadaye pengine utavuna usingizi, utasinzia basi, si ndio? Lakini adhkari ukizileta kweli kweli, unaweza ukafika pahala ukakimbia hasa. Sio kushindwa na usingizi, utakimbia. Umekaa pengine kwenye mswala wako ushapiga rakaa zako, sasa ngoja nikumute adhkari, shekhe, unaweza ukaondoka pale nyetu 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 nyetu, ukafika kitandani kwako ukajifunika shuka tena kubi kubi. Si maskhara. Allah aliposema wala dhikrullahi akbar, sio maskhara. Aliposema hiyo wadhkurullah kathira dhikran dhikra dhikra kudhkur, shekhe, kuna habari nzito. Wanasema habari ambayo haina mubtada. Habari nzito shekhe, shoti ujipange. Kinyume na hivyo basi nenda na hizo 33 33 33 33 basi kimbia. Lakini ukiamua kuzileta kweli kweli, shughuli. Ehe, kwa hiyo wakaleta bwana hizo. Faraja fukara muhajirin, basi wakadalipoleta zile, wakaenda wakakumuta adhkari zote 33 we matajiri wakasikia. Waliposikia na wakaanza kuleta, faraja fukara almuhajirin, wakarudi tena mafakiri wale wa muhajirina ila rasulillah, kwa mtume kwenda kushtaki tena. Fakalu, wakasema samia ikhwanana, wamesikia na ndugu zetu matajiri, ahlul amwali, watu wenye mipesa wametusikia, bima faalna, kile tukifanacho wamesikia na wao, fafaalu mithlahu, wafanya mfano wa hizo. Fakala rasul, mtume akawaambia sasa, dhalika fadlullahi, hiyo ni fadhila za Allah, yutihi man yashau, ampa amtakaye. Kwa hiyo sasa hapo mimi sina la kuambia, maana yake sasa shindaneni na kuleta kama yale 33 niongezeni. Qala Sami, akasema huyo Sami, fahaddathtu ba'dhu ahli, asema nikenda nikawahadithia baadhi ya ahli zangu, bihadha alhadithi, hadithi hii. Fakala, akasema wahamt, ndio akasema wahimtu, mimi na wasiwasi, innama qala laka, kwamba hakika wewe alikwambia mtume tusabbihu 33, kwamba ni kuleta tasbih 33, wa tahmid 33 na tahmid 33, wa tukabbira 34. Nadhani hivi mimi ndo ninavyodhania wewe uliambiwa. Kwa hiyo farajatu ila Abi Saleh, sema nikarudi tena kwa Baba Salehe, fakultu lahu dhalika, nikamwambia kwamba bana we kule nimekwenda nimemsimulia mke wangu, akanambia a, itakuwa mimi sikufahamu uzuri, kwamba yeye anaona sasa kwamba niliambiwa, uliniambia kwamba ni 33 tasbihi, tahmidi ni 33, lakini takbira ni 34. Vipi? Fa akhadha biyadi, asema akanishika mkono wangu, fakala, akasema Allahu akbar wa subhanallah walhamdulillah wallahu akbar subhanallah walhamdulillah. Akawa sana zilete kwa hesabu akazileta hatta yablugha min jami'ihinna, mpaka zikafikia zote hizo zikafikia 33. Muttafaqun alayhi. Tuko pamoja? Wasaha aidan. Kwa hiyo njia ya pili au njia ya kwanza kuna tasbihi 33 33 baada ya kuswali. Tupo eh? Kuna njia ya nyingine wasaha aidan, imesihi vile vile an yusabbiha 25. Pia kuna hadithi imesihi kwamba kuleta tasbihi 25, ndio eh?
25. Imekuja pia hadithi hii kwamba unaweza, ipo ya kuleta tasbihi 25, yani subhanallah 25, wa yuhammida mithlaha, na pia alhamdulillah mfano huo huo 25, wa yukabbira mithlaha, na kutoa takbira mfano 25 25, wayakula, halafu akasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, mithlaha, nayo mfano wa hizo 30 25, maana itakuwa ngapi? 100 vile vile tu. Ipo hiyo tasbih 25, tahmidi 25, takbiri 25, ile la ilaha illa Allah sharika lahu nayo 25. Ipo pia riwaya hiyo ni sahihi kabisa. Wa an Abdullah bin Amru, kutoka kwa Abdullah bin Amru kala, amesema kala Rasulullah sallam, amesema Mtume rehema yake, khaslatani, kuna mambo mawili, man hafadha alaihima, atakayehifadhi mawili hayo, kwa maana kuyafanya, adkhaltahu aljanna, yatamuingiza peponi. Wa huma yasiru, na mambo yenyewe ni mepesi sana, ni rahisi tu kuyafanya, lakini waman ya'mal bihima qalilu, wanaoyafanya wachache. Ni vitu rahisi, lakini waman ya'mal bihima qalil, wanaoyafanya hayo ni wachache. Yepi hayo? Qalu, wakasema wama huma ya Rasulullah, ni yapi hayo ewe mjumbe wa Allah? Kala, mtume akasema antahmidallah, kumuhimidi Allah, watukabbiruhu, na kumkabiri Allah, yani kusema Allahu akbar, watusabbihu, na kumsabihi Allah, fi duburi kulli salatin maktuba, mwisho wa kila sala za faradhi, ashara ashara, kumi kumi. Pia hizo zipo pia za kushinda ile 33 na 3 utasema nyingi, 25 25 nyingi, kumi kumi pia imekuja. Sema mtu atakayehifadhi kufanya hivi, basi anasema zitamuingiza peponi. Tena jambo lenyewe sema jepesi sana, lakini wafanyaji wachache. Ashara ashara, eh? Wa idha ataita ila madja'ika, na utakapokwenda kitandani kwako usiku kulala, tusabbihu llaha, utamsabihi tena Allah subhanallah, watukabbiruhu, na utamkabir Allah kwa Allahu akbar, watuhamiduhu, utamhimidi Allah kwa alhamdulillah, miata, mara 100. Tupo fatilka, hizo zitakuwa ni 50 wa miatani billisani, zitakuwa ni 250 kiulimini. Tuko umetamka tasbihi ulimini ngapi? 250. Kwa sababu subhanallah kumi kumi, Kwa swala tano ina maana ni ngapi? 10 mara 5 50. Alhamdulillah kwa swala tano kumi kumi 50. Allahu akbar kwa swala tano kumi kumi 50, 150. Na zile ukitaka kulala unazileta 100, 250. Ukidumu na hilo jambo, asema hizi mpaka zikupeleke peponi. Hazikubali mpaka zikuingize peponi. Rahisi kutoa hata shilingi, lakini wafanyaji wachache. Na kwa hiyo anasema fatilka, hizo zitakuwa ni 50 wa miatani billisan, itakuwa ni 250 ulimini, umetamka 250, lakini wa alfani wa khamsamiatin fil mizan, ni 2500 kwenye mezani ya Allah. Ulimini 250, lakini kwenye mezani ya Allah inakuwa umetamka 2500. Kwa sababu gani? Kwa hesabu ya kwanza jema moja ni kwa ngapi? 10. Kwa ina maana 250 mara 10 unaongeza sifuri tu pale. Kuna mwalimu wangu mmoja alinifundisha mambo ya hesabu kiulaini laini, hesabu ya 10 10 rahisi, unaongeza sifuri tu, si ndio? 250 basi, ina maana mara 10 ongeza sifuri inakuwa ni ngapi? 2500. 2500 mara 10 ongeza sifuri inakuwa ngapi? 25,000. Yaani 10 10 ongeza sifuri tu, Kwa hiyo inakuwa kwenye mezani umetamka 250. Lakini jamani, kuna ujanja. Kuna nini? Kuna ujanja wa kuleta nini? Adhkari. Ujanja huo wengi hawaujui maskini. Unaweza ukafanya adhkari nyingi kweli kweli, ukenda ukimwambia mtu fanya adhkari hizo akakukatalia, si kweli bwana, unafanya. Kuna siku Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali sala asubuhi. Aliposwali akaingia nyumbani kwake, kishamaliza kuswali kamkuta mke wake naye kaswali sala asubuhi, kakaa kwenye mswala anakumuta nyuradi. Tupo eh? Mtume akatoka kwenda kwenye pirika zake, akarudi kama kwenye saa 4 hivi, anamkuta mama bado yupo anakumuta uradi. Wewe washafanya uradi kama huo? Si tuseme tushafanya? Ushakaa we kitako angalau pengine toka kuswali asubuhi mpaka zafika pengine 3 3 4 anarudi bado mtu masaa mangapi kaka? Toka kuzaliwa ushaikukaa angalau lisali moja we. Halafu wasema wewe alitadhkari. Wewe uleta adhkari wapi wewe? Basi Mtume aliporudi akamuuliza mkewe, toka kipindi kile hujaondoka bado uko hapa nilipokuwa? Aambia ndiyo sijaondoka. Akamwambia, mie mwenzako, anasema nimetumia maneno machache tu ya adhkari kwa muda mchache, lakini unalingana adhkari zangu na zote za kwako ulizotoka ulipokaa mpaka sasa hivi. Jamaa ushangae, mimi toka time hizo wasema unaleta maneno machache tu lakini yalingana na ya kwangu. Haya unaleta vyo? Akamwambia subhanallah adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati walhamdulillah mithla dhalik wallahu akbar mithla dhalik. Si ndio? Sasa we kama ulikaa unahesabu subhanallah na hesabu, si ndio? Kipindi chote cha masaa matatu utakuwa umpata idadi gani? Ushafika milioni ngapi? Kwa mfano chukulia ushafika milioni 20, 80, bilioni 1 ushafika, si ndio? Lakini subhanallah adada khalqi, subhanallah idadi ya viumbe wake, wavijua vingapi idadi ya viumbe wake? Binadamu tu wako wangapi? Majini wangapi? Viumbe wa Allah. Malaika wangapi? Hao ndo hawasemwi. Mtume asema kapanda hapo juu, asema hajakutata nafasi ya kuweka vidole viwili, ila kila sehemu kuna malaika kaeka paji lake la uso anasujudu. Sasa adada khalqi, kwa mujibu wa idadi ya viumbe wake, sisimizi, nyoka, nani nani, adada khalqi, sijakupita tu, tupo. Wala si maana yake tufahamiane kufundishana hili kufanya uvivu. Maana kusema kweli hapa nishajua kwamba ninafanya makosa, Allah anisamehe. Maana si kila jambo lasemwa, si kila jambo sahihi lafanyaje lasemwa. Lakini hili sikuliwahi ndio nakuja leo nishalisema. Si maana yake tena watu washapata fimbo ya kufanya nini? Uvivu. Ikasasa kumbe nahangaika kwa sababu nakaa mpaka kiuno chaniuma bwana. Basi pale na sio yote subhanallah da halki huyo enda zake basi. Akaitena akafanya yule. Inshallah. Si maana yake hii. Kaa ulete nyingi alafu malizia na hicho kitu. Fatilka 50 wa miatani bilisani, hizo zitakuwa ni 250 kwenye ulimi, lakini wa alfani wa khamsamiatin fil mizani, inakuwa ni 2500 kwenye mizani. Halafu akawauliza, fa ayyukum, ni yupi katika nyinyi yaamalu fil yaumi, ambaye anafanya kwa mchana mmoja wa laili na usiku wake alfaini wa khamsamiatin sayyi'a, anayefanya makosa 2500 katika nyinyi nani kwa siku afanya makosa hayo? Basi jamaa huyo hatari. Ni nani miongoni mwenu ambaye anafanya makosa kwa mchana mmoja na usiku wake makosa 2500? Ni nani? Hayupo. Sasa maana yake nini mpaka kule? Maana yake kwamba wewe hii ukisema inakuja kukava nini? Makosa yako. Sasa kwa mfano umechuma makosa 2500, yale makosa ya madogo madogo basi ukileta hizi Maana yake umefuta. Lakini Mtume anakuja kusema kwamba hizi zinakuja kufuta makosa yako uliofanya na nyingine zinabakia kama akiba tu. Kwa sababu hakuna miongoni mwenu taliwe jitu baya kiasi gani ambalo litafanya makosa 2500 kwa mchana mmoja na usiku mmoja. Ndio anauliza fa ayyukum, ni yupi kati yenu ya'mal fil yawmi wa laila, anayefanya kwa mchana mmoja na usiku wake 2005 sayyi'a, 2500 makosa. Nani anayefanya makosa 2500 kwa siku? Kalu, wakasema saba, kaifa man ya'malu biha qalil, akasema kaifa, inakuwaje? Man ya'malu biha qalilu, wenye kufanya hivyo ni wachache tu. Sawa? Kaifa, inakuwaje Mtume pale uliposema man ya'mal biha qalil, kwamba wenye kufanya hivyo ni wachache. Mule nyuma alisema kwamba ni mambo mepesi lakini wafanyaji ni wachache. Vipi sasa kitu kama hichi kwamba kina faida kama hiyo halafu wanaofanya ni wachache kivipi? Kaifa, inakuwaje man ya'malu biha qalil, kwamba wenye kufanya hayo ni wachache? Kwani ni wachache na wakati faida ni hizo? Kala, Mtume akasema wachache. Akasema hivi, yajiu ahadukum shaitan, akianza tu kukaa ajiwa mmoja wenu na shetani, fi salati, kwenye sala yake ile, kwenye sala huko shaka tahiyatu pale, basi anakujia, au kama ni katikati ya sala, akishamjia mmoja wenu shetani kwenye sala yake, fayadhkuruhu hajatan, anamkumbusha haja kadha wa kadha, haja fulani na fulani. Ndani ya sala kumbuka, kumbe nina ahadi na mtu, si ndio? Na kukumbusha na ahadi na mtu. Basi kama una ahadi na mtu tena inakuwaje? Fala yakulu, hasemi, akitoa salamu ndugu, anamkumbusha haja jambo tu, aweza mkumbusha tena jambo, kule nyumbani nilikuwa sikuachia pesa ya kununua mkate wa usiku, na sasa hivi watalala watoto. Basi unaona shehe hatoi salamu haraka, akitoa salamu salamu kutoa salamu huleti tena, anakuletea tu shida yote inakukumbusha, haleti tena mtu. Ndio uchache unapatikana hivyo. Fala yakulu, hayasemi te. Wayatihi inda manamihi, na pale usingizi anapotaka kulala pia shetani amuendea kwenye manamihi, pale anapotaka kulala pale, siku na mia ulete, ukijitupa tupo anakuja shetani. Fayunawimuhu, anamlaza tu. Fayunawimuhu, namlaza. Unasema nitasoma adhkari kwanza, unapiga mazungumzo na mama, manake mpenzi wangu, si mke wangu, na hivi na hivi, basi mpaka unasikia inakushinda, yakuta ushalala hujaleta. Fayunawimuhu, shetani anamlaza mtu, basi nakusoma hata hizo dua zinaenda usome. Kwa hiyo fala yakuluha, hayasemi tena neno haya. Kala, akasema wa raaitu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, nimemuona Mtume rehma na amani juu yake, yaakiduhunna biyadihi, akizihesabu hizo kwa mkono wake. Anazihesabu kwa nini? Kwa mkono. Hizo adhkari kama ni 33, kama ni ngapi, alikuwa akihesabu kwa mkono wake. Je, hii inamaanisha kwamba kwa kutumia tasbihi ni haramu? Tupo eh? Tupo jamani? Kwa sababu ipo hizo kesi eh? Mwingine anakuambia kutumia nini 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 bid'a, kwa sababu Mtume alikuwa akileta kwa nini? Nasema vizuri kusoma kwa hizi eh? Ndio vizuri eh? Lakini hatusi haramu kutumia tasbihi. Sasa itategemea na adhkari zako unazo zile. Ikiwa ni hizi hizi idadi ndogo ndogo tu, mkono ni bora zaidi kutumia. Lakini kama unakaa kweli hasa unazipiga, basi mkono utakuwa haufai. Ndio zote ndio tasbihi hizo. Sawa eh? Kwa sababu mkono kama adhkari ni nyingi hasa hivi, unafika pahala rahisi sana kupotelewa na nini? Hesabu. Lakini ukitumia cha kuhesabia kama ni zile mfano tasbihi, unajua kwamba hizi zimo ngapi. Unajua nikifika hapa, hata kama ulisahau, ukiangalia tu mko wapi, wajua ngapi hizi. Si ndio?
Mie naona ile pia ina hesabu zaidi kuliko ile ya kubonyeza. Ile inapoteza ile. Nyie mnaona ni sawa, lakini inapoteza. Saa nyingine unajiona umbonyeza wewe, lakini kumbe haijabonyezeka. Beleleza utaona. Unapeleka hivi inaregea ile, nafika wakati nyingine unabonyeza, kweli unabonyeza lakini haijabonyezeka. Ukija ukiangalia kutanshafika ngapi, kumbe pengine shekhe ushapitiliza pale. Kuna nyingine hazikubonyezeka. Lakini ile aile hupotei, labda usinzie zikutoke. Kwa hizi si kesi watu za kugombana jamani, eh? Si kesi za kugombana eti kwa sababu yule ana tasbihi, yule sijui ana kidole. A a. Nasema kutumia mkono ni aula zaidi, lakini si dhambi, si haramu kutumia nini? Tasbihi. Na nasema tena, ikiwa adhkari zako kuzileta nyingi kwa mkono utapotea hesabu. Hesabu ndogo ndogo huchanganyiki. Wajua nikizunguruka mara mitatu sasa ishafika bwana 33, asi hapa tu unafika mara moja. Lakini hivyo watu watizame wanavyozileta hivi. Hehehe, wewe watizame tu, utamkuta mtu yuko hivi. Yaani kweli kishafika kweli hivi. Hivi tu. Wepesi sana labda mlimu kwao. Rawahu Abu Daudi, amepokea Abu Daudi wa Tirmidhi, na Tirmidhi wakala akasema hasanun sahihu, hadithi ni hasan na ni sahihi. 12, wa Ali, kutoka kwa Sayyidina Ali, wakad jaa, na kwa hakika alikuwa amekuja Sayyidina Ali wa Fatima, kaja Ali na Fatima mkewe, yani mtu na mkewe wamekuja kwa Mtume radhiallahu anhuma, wamekuja kwa Mtume yatulubani, wakimtaka Mtume khadima, awape khadimu mtumishi, yukhaffifu anhuma, akawapunguzia wale hao baadhul amali, baadhi ya kazi. Mama Fatima kenda kalalamika kwa babaye, baba we, yani mi kazi ya nyumbani mie siyawezi, na Ali mwenyewe hana muda kunisaidia mie, siziwezi kazi za nyumbani, sijui kufanyaje, kukosha majombo, kufanya nini, si wale na mama zetu sijui na hivi na hivi. Kenda kalalamika kwa Mtume ampe angalau mtumwa mmoja. Wakaenda wote wawili kwenda kulalamika wapewe mtumwa akawasaidie kazi. Basi fa aba nabii, Mtume alikataa kuwapa nini mtumwa. Na haya leo ndiyo tulionayo. Mimi huwa nashangaa mpaka mashehe utawakuta kwenye vyombo vya habari au kwenye baadhi ya sehemu nyingine utawakuta wakali sana, sijui mke si kazi zake nyumbani, kazi yake ni kutandika kitanda tu. Kana kwambia wewe umtafutie mtumishi ambebe juu juu, amkogeshe, yani kila kitu yeye kazi yake ni kutia hina akae tu. Tufahamiana sijui. Basi mama zetu na wakisikia hivyo na shehe, huko nyumbani huna raha. Shehe gani wewe? Mashehe wanasema kila siku hivyo, ndio usomae peke yako, watu hawajui eh? Mashehe wanasema mwanamke kasana kazi, kazi yake kutandika kitanda tu, hicho kitanda kitandika, si ndio? Mama Fatuma enda kwa mabaye alalamika, aliambiwaje? Mtume hakuwapa mtu watumwa. Si kwamba mtume hana mtumwa eh? Watumwa mtume kwa sababu ni mtume, wapo tele waliopatikana katika jihadi na mambo mengine, wapo tele. Ni jinsi ya kuchukua mmoja, akaambia achukueni huyu hapa, lakini mtume kakataa kuwapa tena mwanawe. Sio angalau mtu ambaye sema kamnyima kwa sababu si mwanawe, ingekuwa mwanawe ingempa. Mtume alikataa. Fa aba nabii alaihima, aliwakatalia wale kuwapa mtume. Thumma qala lahuma, kisha akawaambia hivi, ala ukhbirukuma, hivi sikwambieni bi khairi, jambo bora zaidi, mimma saaltumani, kuliko hilo mlioniomba. Yani waja jingine wapewa jingine. Awambia hivi sikwambiini jambo bora zaidi kuliko hilo mliloniomba.
Tuambie. Qala, wakasema bala, kwani tuambie. Fakala, akawaambia kalimatu, kuna maneno haya, hayo maneno allamanihinna, amenifundisha mie maneno hayo Jibrilu alayhi salam. Jibrilu alayhi salam kanifundisha maneno ni yapi? Subhana fi duburi kulli salati ashara, kusema subhanallah mwisho wa kila sala mara 10. Watahmidani, na mumhimidi Allah ashara mara 10. Watukabirani ashara, na mukabiri Allah mara 10. Wa idha awaituma, na mtakapokwenda ila firashikuma, kitandani kwenu kulala, fasabbiha, msabihini Allah 33 33, wahmida, muhimidini Allah 33 33, wakabira, mkabirini Allah 34 mara 44. Wakala, alafu akawambia, fa wallahi, na wakuwapieni na Allah, ma taraktuhunna, mimi mwenzenu sija. Sayyidina Ali akasema fa wallahi, na kuwapieni na Mungu, ma taraktuhunna, mimi sijayaacha maneno hayo, mundhu allamanihinna Rasulullah, tokea aliponifundisha bwana Mtume. Ali asema mimi sija. Walikwenda kutaka mtumwa, wakapewa mtumwa wa maneno haya, wakaseme, asema mimi toka siku nilofundishwa sijayaacha. Wanakwenda taka mtumwa wapewa adhkari Na sisi tukafahamu kwamba ukipata adhkari hizi ndio wapata mtumwa vo. Kwamba mtaka mtumwa mpewa adhkari, maana kwamba akisoma hizi ndio atapata nani? Mtumwa. Yaani Mtume anachokionesha hapa inavyotakikana hasa jamani kwenye mambo ya ndoa. Leo tumezoea uzungu uzungu tu basi, wala sisemi uzungu uzungu, ukafiri ukafiri tu, na watu waona ndo nini Uislamu. Mwana mama hasa atakikana bwana kazi za nyumbani azifanye. Tena kuna fadhila kubwa kweli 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 kweli. Lau ingekuwa mtu aoneshwa, wala asingemwita mama nani wale wanaoita house girl hata mmoja, afanye mwenyewe. Kuna fadhila kubwa kweli kweli. Sasa mimi nachoka, ile umelala unchoka kwa kufanya kazi za wajibu wako za nyumbani kwako, basi wallahi ndio wamimini kwa thawabu nyingi zaidi. Kama vile mwanamme akitafuta riziki za halali, usiku akilala kachoka kwa kutafuta riziki la halali, basi kuna midhambi tele yafutwa. Lakini ni wavivu kwenda mbele, mpaka kitanda atamwambia house girl akakitandike yeye, chakula ampikie mumewe, wala chakula apikiwa na house girl ndio mkeo. Na yanawakosti haya, lakini hawafahamu tu. Wallahi yanawakosti sana, hawaelewi tu. Maana yake wewe mwenyewe na mke wako, samahanini, ulipomuoa kabla hajapata house girl alikupikia siku mbili tatu, si ndio? Kwa maana kushajua mapishi yake wayajua. Kama chapati haipikavyo kushajua, na wengine hajui pika, wapika kama ngozi za mashikio. Tupo eh? Lakini ndio kusharizika kwamba ndio mke wangu niliomuoa. Siku ukisema zamani chapati, waambia tu haya, nanunua huo unga basi mpate madde nitafune basi. Ukipikiwa hamuri si hamuri si wazimu, ushamjua. Sasa miezi mitatu, mimi nataka mfanya kazi, unkwenda mtafuta shekhe anakuja. Sasa akupikia house girl wajiramba. Si mshanifahamu? Ajisaraulisha mwenyewe. Wewe mwenyewe unaanza kusema huyu dada kumbe anapika. Sasa waanza kumdharau mkeo sasa. Sijui hakufundishwa kupika, sijui alikuwa mvivu kwao, sijui alikuwa hivi. Mwisho saa nyingine watu bwana wale house girl ndio wanakamata nyumba wao sasa. Haya, ingekuwa hakuna house girl tu akupikia, ndio kusharizika tuna mahamuri mabaya mabaya hayo hayo basi. Labda utaliona siku nzuri siku kwenda kwa rafiki yako akikualika kula, pengine ukila ndio utasema dah, jamani mimi kumbe nina shida eh? Kazi wafanye wenyewe. Kuna fadhila kubwa mwanamke kumfanyia huduma mumewe. Haya ni katika majukumu yao, si majukumu ya wanaume. Lakini mashehe wanayapeleka haya kwa nani? Kwa wanaume. Mwanamke hana kazi, kazi yake ni kuzaa na kutandika kitanda. Si kweli. Ukimgusa mtu ushahidi akupa hadithi Mtume, kana fi mihnati ahlihi, Alikuwa akiwasaidia nani? Sasa ni ushahidi au ushahidi nakubwanga mwenyewe huu? Hadithi sahihi kabisa, lakini hii si inakugonga mwenyewe. Mwambie mwenye ifasiri inasemaje? Tafsiri yake Mtume alikuwa akiwasaidia nani? Sasa Mtume kumbe alikuwa ni nani? Msaidizi, eh? Sasa msaidizi na msaidiwa, nani mwenye hiyo kazi? Hamjanifahamu bado. Mimi nimesoma mantiki kidogo, lipitia kidogo mantiki, logic mnaita nyinyi. We ukiambiwa fulani amsaidia kazi fulani, we unafahamu hiyo kazi ya nani? Tufahamiana? Hatukatai. Kwa hiyo na wewe, na si wewe tu kumsaidia. Wataawanu ala albirri wattaqwa, taawanu ala wazni tafaala, musharaka, kusaidiana, si kumsaidia wewe tu, ni kusaidiana. Kwa maana wewe wamsaidia ya kwake, ndo kama hayo tupo, eh? Kuna nazi basi unaparuza, lakini kuparuza wewe nazi si kwamba ndo wewe ndo kazi yako, we wasaidia. We ukikamata sifuria ukapakosha ukasugua, wasaidia, si ya kwako. Tupo, eh? Na unatakiwa msaidiane, kama ambavyo naye atakiwa pia akusaidie. Taawanu, kusaidia vipi? Kuna siku wewe umesikia huko piho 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 piho, tupo, eh? Unaambiwa baba yake fulani dagaa ndo hilo, ambia da, mke wangu leo mimi hapa sina ndururu, basi mimi ninayo 2000 aliniletea kaka juzi, alinigaia. Yeye hana wajibu, si kazi yake kununua kile, hilo ni la kwako. Tupo, eh? Ndio ile taawa, akusaidia. Yaani kila mmoja amsaidie nani mwenzake. Lakini kununua dagaa yeye si maana kwamba hiyo kazi ni ya nini, ni ya kwake, ni ya kwako, akusaidia. Na shekhe, ingekuwa ni hivyo wasemavyo watu, basi ile aya ingekuwa ni ya uongo. Kama ni hivyo wanavyosema watu kwamba majukumu yote yale ni ya nani? Ni ya mwanamme, ile aya ingekuwa ni ya uongo. Aya gani? Ile Allah aliyosema amekuumbeni kutokana na nafsi moja, wa khalaqa minha nini, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, ndio eh? Sio hiyo ile litaskuna ilaiha, nasemaje eh? An khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskuna ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Nasema katika ayatihi, miongoni mwa dalili zinazoonyesha uwepo wake na nguvu zake, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni kule kukuumbieni kutokana na nafsi yenu, akakuumbieni nani? Mke. Lengo nini? Lamkai litaskuna, lamkai litaskuna ila, ili mfanye nini nyie? Mpate utulivu kwa huyo. Tuko pamoja? Tena wajala bainakum mawadda, eh? Kupatikane baina yenu nini? Mapenzi na rahma, eh? Haya, sasa wewe kila siku ukiamka asubuhi, ukitoka msikitini, ukafyagie nyumba, ukadeki, kuna nguo za watoto ukafanyeje? Ufue, ufanye vya kufanya, ukoshe vyombo, upike, ukoshe, uwapikie chai na mama, halafu mpakulie chai, umwambie mke wangu we kunywa, eh? Halafu sasa kunyweni upesi mpate vyombo mkoshe, maana nitakwenda kazini. Si ndio? Ni ya kwako, si ndio? Wakishakunywa chai uchukue na matifuria ukoshe, ukoshe. Sasa uambie mimi nenda kazini kwanza, urudi haraka kazini uje na chakula ufanyeje? Upike. Si kazi zao wao. Kuna mawadda wa rahma hapo, eh? Mawadda yapo, eh? Ifika pale akakutoa akakupigia turangi huku mpaka huku na huku mpaka huku, si ndio? Yuko tu pale na huku kapiga mpaka huku. Mwangu fanya haraka haraka, mimi nina njaa wewe, nipikie mbio mbio. Alafu watoto toka nini wanaleta toka time hizo. Wewe leo nchelewa kuja kama nini? Ah, subirini basi. Shehe unautokosa.
Ukimaliza umewatilia tilia vitu, umewasogezea, haya uchukue na masufuria ukafanyeje, ukoshe na hivi na hivi na hivi na hivi. Tunafahamiana eh? Litaskuna ilaiha au litataharaka ilaiha. Litaskuna ilaiha, hapa kuna utulivu kweli? Hapa kuna mawadda kweli? Kuna rahma hapo kweli? Na aya imekuja kwa lam kai alladhi yansibu fi'la almudhari litaskuna, taskuna fi'lu mudhari'i mansubu bilam kai au bi an mudhmiratan ujuba baada lam kai, si ndio? Litaskuna, kwa ajili hiyo. Ingekuwa shughuli. Halafu tujiulize, tusome historia. Huyu nabii na hawa masahaba, sisi na wao, nani walioifahamu aya za Allah? Nani walioifahamu dini ya mtu ya Allah zaidi kuliko mtume, kuliko nani? Wakifanya hivyo wao wake zao, maana walikuwa hawafanyi, hawafui, tupo eh? Walikuwa hawafui, hawafuli, waume yote ni kazi zako, tena yeye kila kitu mfulie, sawa eh? Hawafui, hawapiki, wa nini, wakifanya wao kile. Umekuta hicho kitu kweli? Utasoma, ukisoma sira ya mtume, sira za masahaba, unakuta wake zao wanafika mpaka kwenda kuchunga wanyama wao, wanakwenda kuwachungia. Majukumu yamegawika aina tatu. Majukumu yamegawika aina ngapi? Tatu katika ndoa. Kuna majukumu ya mwanamme, kuna majukumu ya mwanamke, kuna majukumu yako pamoja, mushtarikum bainahuma. Tupo? Kuna yale makazi mazito mazito yanayofanana na mwanamme, yale ni ya mwanamme. Tupo? Na haya ni yale yote yaliyoko ya nje ya nyumba, ni yale yote ya nje ya nyumba. Nikisema nje ya nyumba, si mshafahamu? Ndio hayo kwenda kutafuta pembe, kutafuta nini, hata kama maji hayamo ndani kwenda kuyatafuta huko ukaenda, ni ya kwako. Yeye hayo si ya kwake. Akibeba ndoo za maji haikusaidia tu. Tupo eh? Yale mambo ya nguvu nguvu yale. Lakini kuna na mambo ya kike kike, ile kuchukua ufagio. Shwe, shwe. Lakini si dhambi wewe kufanya eh? Tufahamiane. Ndio ile baina yao, lakini kila mmoja ana ya kwake, lakini kila mmoja atakiwa amsaidie mwenziwe. Yale yanayofanana na yeye ni ya kwake ya nyumbani. Ndio maana Mtume akasema kullukum rai wa kullukum mas'ulu an raiyati, si ndio? Akasemaje? Arrajulu rai, si ndio? Wa mas'ulu an raiyati wal mar'atu wapi? Fi baiti zawji. Sio sema achunga nini mle kwenye fi baiti ya Daudi, naye hana kazi. Wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha, mwanamke naye ni raia, naye ana jukumu, anabeba majukumu ya pale nyumbani kwa nani? Tena mas'ulun an ra'iyatiha. Kwa hiyo yale ni ya kwake yeye, ya nje ni ya kwako wewe. Alafu kuna mambo washirikiana. Yapi hayo? Pale kwenye uwanja wa mpira. Tushafahamiana eh? Yale ni mushtarik. Si mshanielewa? Uwanja wa mpira kwenye game ile ni mushtarik, lazima kupatikane nini? Umoja wa kitaifa. Muda ushakwenda mwingi, tumeingia kwenye ndoa, hatujafika ndoa. Na haya tufikeni hapo inshallah.